Yes, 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 my friends. Leo hii ni masolo, Ma stories, mazungumzo, tuongee, tupartage. Nataka nikuambie leo parti ingine ya maisha yangu yenye ulikuwaka uyaisikiaka hata kamwe depuis unakuwaka. Yeah, hapa juzi na masiku zenye zilipita, ukiangalia hata kuma comment yangu, batu ba mingi beko bananiuliza, bananiambia, Madeleine, unakuwaka kabila gani? Unakuwaka wa nchi gani? Juu kufatana na malugha zenye mi naongea, unakutanaka mi naongea Kinyarwanda, kuna saa mi naimbaka hata manyimbo za Kinyankole, naimba manyimbo za Kinyarwanda, za Kiswahili ya Tanzania, ya Kenya, za Luganda, za English, za Francais, hata za Lingala, zote mi nachanga changa. Na njoo iko saa batu wanakuwa confused, bananiuliza kama nchi yako inakuwaka nchi gani? Acha nikuambie siku ya leo, mie niko Mkongomani 100% na maini yangu yote mafafa na butumbotumbo bote nakutilia pale, minofu, mishipa, ukachungulia hata damu yangu yote ni 100% Congolese. So ujue tu pale kama niko Congolese 100%. Acha nikwambie, na maile lugha zote zenye mi naongeaka na njo mainchi zote zenye nilikuwa niko na kanyanga, na mwa ile mainchi zote zenye unasikia nilikuwa naenda mo, ilikuwa tu ni juu ya kutafuta maisha. Unakutana hapa Abibani, unasema sasa ndabania nini hapa, acha niende nijogee, niende hapa saa moya pale vitu vitakuwa mzuri, eh? So mi nafanyaka hivi, tabia yangu ni hii: nikiingiza mgulu yangu muinchi fulani, aseme njo Madeleine huyu anaingia mwa hii nchi, najuaka kujitahidi sana, najikazaka sana. Kitu ya kwanza nijifunze lugha haraka sana, nijiintegre mu communauté, mu société, eh? Nikreye burafiki na batu juu mi najua bale batu njo batanisaidia hata kujua lugha haraka, juu wakati nitatafuta emploi, eh? Nikuwe haraka kuipata nani. Eh bwana, utaniambia ndaenda tafuta kazi, nikipata kazi ndaongea ye na ba customers? Si il faut nijue lugha. Njo zile mainchi zote nikiingia nilikuwa nafanya na mi naingia muinchi na njo mi najikaza kujiintegre haraka haraka, eh? Acha nikwambie histoire kwanza yangu moya hivi, naamini hii histoire ukiisikia itakumotive sana, Acha nikumbuke unajua gisi gani kwanza niliingia nani Kigali. Tulikuwa tu Bukavu, sagisi tunajuaka Bukavu inakuwaka pale. Maisha ya Bukavu iko dire, mimi nakwambia ni somme kipe. Nakwambia ni shida. Kama una kazi utafanya hivi, utakemba. Sasa tukakuwa tu pale na bwana yangu, familia yote mzima na watoto yangu, nilikuwa na watoto ile saba ngali badogo, tulikuwa na kemba na kuambia kupiganisha. Bwana yangu anapiganisha huku, lakini vitu haviendeki. Na acha nikwambie wewe, ulishaka kwanza kimbiwa na bwana, bwana anakutoroka juu ya maisha. Mi hapo unaniona bwana lilitoroka juu tu ya kutafuta maisha. Naona nikaambia huyu mtu aseme mi nataka enda fasi fulani, hata nikatalia. Sasa nifanye hai waza mwa ile periode bwana ananikwepa na niko na batoto wawili badogo na mimba ingine mtumbo, jitie kwanza kufasi yangu. Ikakuwa tu siku moya tunalamuka tu asubuhi, niko najifulia yangu malenje makushe ya mtoto ya batoto, mi naona tu mwenzangu analamuka tu asubuhi, kumbe aisha kuwa na vitu mukichwa alishapanga ye peke, me anashindwa kunyambia. Anajua aseme nikimwambia huyu ndaanzia wapi, ndaanzia kwanza waza kwanza, eh? Analamuka tu hivi asubuhi, ananiangalia juu kanjia kalikuwa tu ni nyuma hivi ya nani ya nyumba. Anaenda anarudia, ananiona tu niko nafula, kumbe yuko nafikiria vya mingi pale na mi sijui. Anageuka anaangalia watoto pale pembeni, mtoto gisi bunanizunguruka na niangalia gisi niko na mimba na sandacha yo yubibi. Ah, akili tu mwa inanikuya, acha nitumie kianaume. Akadeside akaenda mara tatu, ile alikuwa nakia ananichungulia na anaenda. Sasa ya mara tatu mimi nikamuuliza ni nini?
Asema hapana tu nilisahau kitu. Nikasema nikaendelea changu vyangu vyenye nilikuwamo. Ilikuwa ingaliki asubuhi asubuhi. Ya basi nikaona mwenzangu anaenda. Inafika saa 6 niko naangalia mwenzangu kurudia, arudi. Mimi naona mchana inakuwa mrefu. Banduku, nakumbuka vya mingi. Nikaona usiku unaingia. Mimi nasema huyu mtu njoo ya kwanza yake hii. Nikaanza pana raporo kwa wazazi, nikasema bwana mwenzangu haiko, sijui kwenye alienda, akukulaga, aseme akunilaga. Usiku unaingia, si wote tukakuwa na mawasiwasi. Gisi mnajua tu mwepeke nani vile ya Bukavu, gisi kuna kwa kama insecurity. Tunaanza jiuliza kama huyu mtu balimuua, huyu mtu alienda wapi? Njoo ilikuwa ya kwanza yangu kulala mnyumba ile siku mi peke. Si haijawahi kutukia. Nikabakia na njoo ilikuwa ya kwanza yangu mi kuachana na yeye. Nikabakia sasa mi naanza lala, naanza sabia ma plafond. Mi nasabia ma plafond. Kama ilikuwa 100 plafond, mi sijui, niko naangalia usiku, naangalia mtoto kwenye nalala, mi nasema bandugu kama huyu bwana wangu alienda wapi? Nabakia tu pale niko najiuliza. Mbona kucha? Nishalamuka tu na ma stress yangu tu pale, nilishaikala kama nikujikumbata, kama nikufanya. Niko najiuliza huyu mtu alienda wapi? Huyu mtu alilala wapi mwa ile asubuhi? Niko najiuliza ma question za mingi. Nikaona tu mtu anachomoka rafiki yake. Ase bwana wako ananituma. Sasa tu nilisikia bwana wako ananituma. Nikafanya, eko wapi? Asema usiogope. Ananiambia kama iko mzima na eko Kigali. Yo baba. Sasa nilisikia tu eko Kigali. Najiangalia, mimi nasema banduku, mwai maisha yenye ananiacha amo, sina kitu, sina kazi. Jiulize we peke kama vile mwanamke kuishi kubukwe, angalia ile uzito. Ingelikuwa hata uko naishi kubukwe na uko hata na kamwaye unaweza saidia, na hauna kitu, watoto bangaliki wadogo. Nikaanza jiuliza ndafanya aye, nikapata tension kwenye nilikalaka tu hivi, ule mtu iko sali nionaka kama ni mtu anapata tension kama ni nini. Nikabakia nikatia mikono kukichwa, nikamwangalia tu nikasema merci, nasikia. Nikasema sawa, mimi naenda. Akaenda. Make nilibakia pale, sikuishi maisha ya raha. Make kila siku ni mawazo wazo tu, niko nawaza huyu mtu alinileta ni kunitesa. Alinileta niache tu hivi anitupe kweli kabisa. Nikawaza jitia kufasi yangu. Nikasema banduku sasa, eske manake hivi mimi niko mbona ningaliki imo sombe? Nikajiangalia nikasema lakini ningaliki imo tu momi wa mzuri, sina mimi naweza nikapendewa. Lakini akili nyingine kaniambia aye tu. Utapendewa na watoto, vumilia tu. Nikasikia tu ile akili inaniambia bwana, na nikaikala nilivumilia. Nikavumilia manake kila situation mubaya yote yenye nilikutanana nayo pale, manake nikatulia, nikavumilia tu, nikasema vya kukua vikue, lakini mimi hapa ndio kubana, hakuna kutoka. Ya lakini mwa ile trua mwa yenye aliendaka. Nashukuru kwa ule yoyote mwenye alini sapoti hata kwa mashauri. Nilikuwa na mamukwe mzuri mwenye alinisaidia kwa mawazo, akaniambia vumilia, sitakuwa ingrat kusema kama niliteseka na watu biko pale, watu waliniunga mkono, bamwa walinisaidia saidia huku na huku. Vraiment bale wote kokote kwenye muko mubarikiwe sana, na mimi naendelea kuwapenda. Narudilia kwanza historia yangu. Nikaikala nikaona tu 2 semaines nikaona kacheko kanaanza kukuya, nikaona tu wenzangu ananisukumia ka envelope, nikasema hivi njo vinakuwaka. Nikaanza ingia na mimi msoko kuuza nikauza hata wax na mimi nikafurahi, nikasema kumbe akwenda yake kucheza, kumbe alienda kupiganisha. Hii njo wanasemaka kianaume, alifanya wanaume. Nikabakia pale 3 mois. Nikasikia tu sasa wanasema oh, Madeleine sasa wewe huyu tunakia kukunyangula wewe na watoto yako, bwanako anakutaka haraka sana tena leo leo utafika Kigali. Nikasema ni mie, nikajiangalia ni mie unaniambia niende wapi? Kigali kwenye nani iko? Nikasema yake pale nikasema nikaanza kwanza kupandisha na eske ni mie njoo uko naambia au sikusikia mzuri. Bwana, nikasikia manake pale pale furaha nilikuwa nishagonda lakini nikanenepa ile ile siku. Bakakia kuninyangula na kuambia Bakaninyangula mimi na butoto make pale niko naenda tu na kama nilikuwa naimba haleluya haleluya, nikatulia, manake na kamimba kangu kalikuwa kalisha kwa kaivi, manake nikaanza pendeza tu na bule mafranga wenyewe alinitumiaka bule, nikauza tu mango mango, najua tu nikaenda manake nikaenda naisha pendeza. Eh bwana, nilifika Kigali, nilikutana mwanaume, eh bwana, alishatayarisha vya nyumba, aishapanga kila kitu, maana nikakuta kila kitu machakula pale alikuwa alishatutayarishia. Nikasema bandugu, nikamuuliza kwanza, nikasema eske ni mwangu mu? Waza tu wewe peke kwanza utoke kubukwe. Wanakuambia sasa unaingia mwako sasa pale. Unakuwa naishi sasa maisha ya wewe na watoto na bwana yako. Nikasikia manake nafurahia sana. Bwana, nikianza kukufasiria hapa maisha yenye ni gisi niliishi pale, nikaenda, acha ninyamazie hapa. Ingine historia iko na kuenda kuambia gisi niliishi sasa pale Kigali na gisi nilitoka pale Kigali nikaingia Kampala nikaishi Makenya kule kote na gisi nilifika hapa Bulaya. So nawashukuru sana marafiki zangu kwa kunifuata, nawapenda sana. Niko partout sur les réseaux sociaux. Please, unaweza kunifollow hata kwa Instagram ni Zoom Talk Show. Page yangu ni Madeleine Kwema. Na please usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Na series zinakuya. Stay tuned. Thank you so much and I love you, my friend. Yay.